Tumsifu Yesu Kristu, mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Hapa ni katika eneo la makaburi ya Kinondoni yaliyopo jiji la Dar es Salaam, makaburi ambapo wanapumzishwa wapendwa wetu ambao tayari wamekwisha maliza safari yao ya maisha ya hapa duniani. Na hapa niliposimama ni eneo ambalo mpendwa wetu marehemu Mwalimu John Stefano Mgandu alipumzishwa hapa, na ili kaburi ambalo naliona hapa ndilo kaburi ambalo baba yetu mpendwa, babu yetu mpendwa amepumzika hapa. Siku hii ya leo Jugo Media pamoja na dada Amata tumetembelea hapa katika kaburi hili la mpendwa wetu John Stefano Mgandu, kwanza kusali, kumwombea, lakini kufanya usafi kidogo ili tuweze walau kuweka mazingira sawa katika eneo hili ambalo amepumzishwa. Lakini dada Amata yeye ana historia ya pekee ya mwalimu wetu John Mgandu. Alifanya naye utume kipindi cha mwisho mwisho kabisa mwa uhai wake. Hatuwezi kuondoka bure hapa, tutamsikiliza na kuweza kufahamu ni namna gani ambavyo alimfahamu mpendwa Mwalimu John Stefano Mgandu. Atatushirikisha kidogo walau sisi ambao hatukubahatika kumuona, hatukubahatika kumtazama, ila tumebahatika na tunaendelea kubahatika kumsikia kupitia tungo zake, tuweze kufahamu alikuwa ni mtu wa namna gani. Tuko naye hapa dada Amata, atakwenda kutueleza na kutushirikisha kidogo walau historia ya Mwalimu John Stefano Mgandu. Hii ni Jugo Media, Injili kiganjani mwako, nami ni Peter Kisoki, mtangazaji wa Jugo Media hapa Dar es Salaam.